Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration bwana. Kwenye zile apartment ambazo zimejengwa na fundi, naweza kusema fundi Michael. Leo bwana tunazipiga, tumeanza kuzipiga chini nadhani tangu ile siku ambayo nimefanya hii video, kesho yake tukaanza kuziangusha, na sasa hivi hii tunaimalizia leo hii ya upande wa huku, and then tuhamie kwenye hii ya huku, na ili kuto kumtia hasara, ndio maana naona zoezi linachukua muda kidogo, tuna takriban siku 3 leo. Tunatoa tofali nzima nzima. Kwa hiyo ingekuwa ni nyumba ambayo tunavunja tu isingefika mpaka leo, lakini kwa sababu tunataka kidogo mteja aweze hizi tofali zote zitakazotoka hapa tuanze nazo kwenye project ya chini, walau tofali za msingi asinunue, kwa sababu kuna kitu kingine tunaotesha, kuna apartment nyingine ambazo ramani yake ndo tunaiandaa, tunaziotesha, tutaziotesha hapa. Kwa hiyo hizi tofali zote matarajio yangu zije kukaa kwenye msingi. Yeye kama atakuja kununua basi ni tofali za juu. Kwa hiyo hizi tofali zote zile kule pamoja na hizi zitakava kwenye hatua ya msingi, nadhani zitatosha. Lakini kwa sasa hivi tunatoa tofali nzima nzima. Kitu kingine pia ambacho kilikosewa kwenye hii nyumba, haya sasa huwezi kuyajua, ing'oe hiyo, niwaonyeshe ratio ya simenti ambayo imetumika. Nadhani unaona, yani likipigwa tu chepe nini sululu tu tatu, tofali linang'oka. Umeona bwana? Kwa hiyo hapa ni swala la ratio pia iliyotumika kwenye hizi joint ni ratio ndogo. Umeona bwana? Hapo tofali inang'oka kirahisi kabisa. Yaani hajatupa shida kwenye swala zima la ung'oaji wa tofali. Kwa hiyo pia mafundi mzingatie ratio. Ratio ni kitu muhimu sana kwenye hizi nyumba, kwa sababu sometimes pia nyumba inatoa crack kwa sababu ya ratio kwenye hizi joint zikiwa ratio yake ndogo. Umeona bwana? Sasa kwenye swala la ratio inategemea fundi wako umeongea naye, na kama umeongea naye, je, ni muaminifu? Kwa sababu nataka niwape elimu kidogo leo, niwape na mahesabu ya ujenzi yanakwendaje. Na hizi ni hesabu za kiinjinia kabisa, kwa sababu mimi lengo ni kuwasanua wadau wangu msipate hasara kwenye nyumba zenu, haswa wadau wangu ambao mko nje ya nchi. Leo kaa na hii hesabu, yani ukiwa na fundi wako wa ujenzi mpe hesabu hii ninayokupa, na atajiuliza mara kumi kumi, huyo kajuaje hii siri? Leo natoa siri sasa, natoa siri ya ratio ya simenti kwenye swala zima la kujenga. E bwana, ukiwa na mfuko mmoja wa simenti, narudia tena, ukiwa na mfuko mmoja wa simenti unajenga tofali 45 za kulala, yani tofali kama hizi 45, mnanielewa? 45 mpaka 40 inategemea sasa hapo na mchanga utakaokuwa unautumia una ubora kiasi gani, ila wewe pigia hesabu ya 40 tu, maana hii 45 inahitaji mchanga kidogo super, tunasema mchanga wa Kibaha, mchanga mzuri, lakini kwa sababu wajenzi wengi tunatumia hii michanga ya mtoni, kwa hiyo hutoweza kuipata ile ratio ya tofali ya 45. Kwa hiyo tuitoe tofali 5. Kwa hiyo unapomnunulia fundi wako mfuko mmoja wa simenti, make sure anajenga tofali 40 za kulala. Nikisema 40 za kulala, maana yake hizi zinachukua ratio kubwa, zinachukua maki kubwa sana ya simenti kwa sababu zinalala hivi kwa upana. Tukija kwenye tofali za kusimama, maana yake inajenga tofali 50 mpaka 48, lakini pigia hesabu tofali 50 mpaka 55 kwa sababu tofali za kusimama zinakuwa ndefu. Kwa hiyo tofali za kulala anatakiwa ajenge 40, tofali za kusimama zisipungue 50 na zisizidi 50. Kwa hiyo mfuko mmoja wa simenti unajenga tofali 40 za kulala, tofali 50 za kusimama. Sasa hiyo nimewasanua, najua mafundi hapo watanichukia kidogo, sababu kuna ile mtu anajenga tofali 20 anakuambia ametumika mifuko miwili. Leo kidogo hapa wadau wangu, mafundi wenzangu, nimewavua ndala kidogo, nimewadhalilisha. Kwa hiyo lengo na dhumuni hawa watu wasiumie kwenye masuala ya ujenzi. Wanatakiwa watu wajenge kwa wingi, tuwape hamasa ya kujenga. Mtu asione ujenzi ni kitu cha ajabu. Of course ujenzi unaumiza, unataka hela nyingi, lakini sio kwa kiwango hiko ambacho uwaga tunapigwa.
Sasa ukikutana na msanuaji hapa na kusanua kama hivi, umeona bwana, alafu na kuacha ukiwa na maarifa kwenye swala zima la ujenzi. Lakini leo tunaishusha hii, tushashusha hii nyumba yote. Leo tunaporomoa hii yote, hii misingi yote inaporomoka hii. Panabaki kiwanja kitupu, tunakisafisha kiwanja chetu. Sasa hivi tuko kwenye process ya kuandaa ramani sasa za apartment nyingine. Nadhani mnanijua sinaga shombovu. Kwa hiyo kuna apartment zitakuja hapa tena mpya. Mwenyewe alikuwa anataka kusema bwana tujenge nyumba ya kuishi tu, nikamwambia hapana. Kwa hili eneo jenga tena apartment, usikate tamaa. Hasara umepata, lakini mwisho wa siku hela inatafutwa na watu wanajifunza, na wewe pia umejifunza, umepata elimu kuhusiana na ujenzi. Kwa hiyo utakuwa ni mtu makini sana. Kwa hapa ndipo ambapo tumefikia wadau wangu. Naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe.